Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naamini hapa wengi ni wakubwa zangu. Nipende kutoa salamu ya heshima, lakini pia nipende kutoa salamu ya heshima kwa ambaye tulitegemea kuwa naye hapa siku ya leo lakini hayupo. Na tatu, nianze kuongea mambo machache. Kwa kweli siku ya leo sio siku ya kawaida kwa mwanetu, ndugu yetu, dada yetu Margaret Charles Malisa. Leo ni siku yake ya pekee. Leo ni siku yake ambayo hataisahau kwenye maisha yake. Ni hatua ambayo Mungu anaenda kumwongezea mpya ya maisha. Hivyo dada yangu Margaret Malisa, mimi kaka yako nasimama kama sauti ya familia ya Wamalisa yenye upendo ambayo tunakuombea kwa dhati kwenye kila hatua ya maisha yako. Kama Mwenyezi Mungu alivyo wa Utatu Mtakatifu, nami dada yangu Margaret ningependa nikupatie mambo matatu ukaishi nayo. Wamalisa, naomba mniruhusu niweze kuyatamka siku ya leo. Najua kuna mengi naweza nikatamka, lakini nimeamua kutamka haya mambo matatu kwa heshima ya baba yangu, baba yangu mdogo na Wamalisa wote. Naomba nikayatamke mambo haya.
Hakuna.
Okay. Dada yangu Margaret Malisa, jambo la kwanza, kwenye kila jambo unalofanya kwenye maisha yako mtangulize Mungu. Nyumba ambayo haina Mungu ni nyumba isiyokuwa na msingi, na nyumba isiyokuwa na msingi siyo nyumba, kwa sababu haitasimama. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi 127 mstari wa kwanza inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure.
Nimekuja kusema asante.
Asante DJ. Hivyo kwa kuhusiana na jambo hilo la kwanza, basi ukawe mwanamke wa maombi, ukimwombea mume wako, ukiombea familia yako, ukawe msikivu kwa mume wako. Lakini pia swala la pili ni hekima na maarifa. Dada yangu, ndoa haijengwi kwa hisia pekee, bali ni kwa hekima na maarifa. Mwanamke mwenye hekima ndiye anastahili kuwa na ndoa. Amen. Ukisoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali 4:1, neno la Mungu linasema kwamba mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake. Nami dada yangu ninakusihi na kukuasa ukawe mwanamke wa hekima kwenye ndoa yako mpya.
Acha nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata
Asante, asante DJ. Na jambo la mwisho, asante sana. Jambo la mwisho ni upendo, heshima na uvumilivu. Dada yangu, mwanaume anapenda kuheshimiwa. Ninakuomba na nakusihi ukamheshimu mume wako siku zote za maisha yenu, mkampende na mkavumiliane katika mengi.
Nimekubali maneno yenu wazazi wangu.
Kwa dunia sasa hivi kuna changamoto nyingi, lakini mkavumiliane na Mwenyezi Mungu aliyefanya maamuzi ya kuwakutanisha nyie hata waacha. Hivyo basi, mimi siwezi nikasema mimi ni kama kaka yako. Asante. Mimi siwezi nikawa kama Waswahili wanasema mimi kama kaka yako, bali mimi nasema mimi kaka yako Wilfred ninachukua nafasi hii kwa heshima ya Wamalisa wote kukukabidhi mbele za Mwenyezi Mungu mwaminifu, ukaishi na mwenza wako Lusekelo Joseph Mwaikemba. Mungu akawatangulie, akawape maisha ya amani, furaha, upendo. Nenda ukakue, ukajenge, ukaongezeke, usimwache Mungu siku zote za maisha yako.
Maneno yako yote nimeyapokea, yapo moyoni mwangu.
Wakipatana vema na wakipendana. Asanteni, mmenikumbusha mbali. Asanteni sana. Lakini asanteni. Mimi ni mwana KKKT halisi, samani tutaimba. Mimi mwana KKKT halisi, hivyo kuna mstari uwaga ninaupenda sana kwenye kitabu cha Biblia.
Jamani, aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee?
Ashindwe.
Aha, hebu malizia.
Asanteni sana. Naenda kumalizia.
Malizia Wilfred. Malizia Wilfred.
Naenda kumalizia. Ninaenda kumalizia. Kuna mstari mmoja wa Biblia huwa naupenda sana, japo mwenyekiti wa kamati aliusema kutoka kitabu cha Ayubu 22:21 kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Dada yangu Margaret, usipomjua Mungu huwezi ukawa na amani, na usipokuwa na amani mema hayawezi kukujia. Hivyo pamoja na mwenza wako Lusekelo Joshua, mkamjue sana Mungu ili muwe na amani na mema yakawajie siku zote za maisha yenu.
Sasa ulikuwepo? Sasa ulikuwepo?
Asante sana kaka yangu. Lakini pia kuna wimbo huwa naupenda kwenye kitabu chetu cha KKKT. Ni wimbo ambao ni namba ya mwisho kabisa. Ningependa tuimbe beti moja tu la kwanza, unaitwa Zaeni Matunda Mema. Amen. Kwa tuanze kuimba. Zaeni matunda mema, zaeni matunda yale, zaeni yenye baraka, zaeni ya heri. Asanteni sana. Hivyo basi, kwa heshima na taazima ya wakubwa wangu, baba yangu, baba mdogo, ndugu kutoka Makiareni, majirani, wageni waalikwa wote, nipende kwa moyo mkunjufu kabisa na kwa kikamilifu, nipende kumkabidhi dada yangu Margaret Malisa kwa mwenza wake Lusekelo Joshua, kwa Mungu wetu mwaminifu akawapatie maisha mema na ya baraka. Mungu akawabariki sana. Naomba mpe mkono.